Katika maeneo ya hifadhi wakifuata majani kwenye ardhi yenye rutuba, huku wafugaji wakidai kuwa maeneo hayo ni maeneo yao kwa asili na walikuwepo kabla ya hifadhi kutangazwa. Mvutano huo umepelekea serikali kutoa tamko la kutaka kuondoshwa kwa mifugo na watu wanaodaiwa kuingia ndani ya maeneo ya hifadhi ifikapo tarehe 15 ya mwezi Juni mwaka huu, kauli ambayo imeleta mashaka kwa watu wa jamii ya kifugaji kama wanavyoeleza baadhi ya wafugaji.
Sasa unaposema unaunda jeshi, unaimarisha jeshi, hilo jeshi ni kupambana na nani? Kwa sababu waliomo mle ni wafugaji, wana mifugo, wanafuga mifugo yao, na kimsingi wafugaji hawa hawamo mle kwa sababu ya kupenda, ni kwamba hawajatengewa maeneo ya malisho. Lakini kikubwa kingine zaidi ni kwamba katika suala la rushwa kwenye Wizara ya Maliasili, huwa inafikia wakati vijiji pembezoni na maeneo ya hifadhi, maaskari huswaga wale ng'ombe na kuwaingiza mle ndani na kuwatoza faini mpaka walipe zile faini. Wao ndio wakamataji, wao ndio wasikiliza kesi, na ndio wanaotoa hukumu, na maeneo mengi ndivyo ilivyokuwa. Lakini jambo la pili ambalo nataka nizungumzie, amezungumzia kuna hisia ya wafugaji kutokuwa na maeneo ya malisho. Inawezekana inasikitisha sana kuona kwamba waziri mwenye dhamana anasema anahisi kwamba kuna hisia ya wafugaji kutokuwa na maeneo ya malisho. Sisi kama taifa, nchi hii tumekuwa na tatizo sana la kutokuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi katika taifa hili. Kwa mfano, eneo nalotoka mimi la mkoa wa Katavi, kanda ya magharibi, mkoa wa Tabora una mapori 32 ambayo yako chini ya maliasili. Asilimia 70 ya mkoa wa Tabora ardhi yake iko ndani ya eneo la maliasili. Mkoa wa Katavi asilimia 59 ni ardhi inayohifadhiwa, asilimia 4 ni maji, asilimia 18 ni ardhi inayo kwa ajili ya Katavi National Park. Asilimia 19 peke yake ndio ardhi ambayo inaruhusiwa kufanya shughuli za kibinadamu ukiwemo ufugaji. Sasa kwa maana hiyo ya asilimia 19, hata bila mifugo ile ardhi bado inakuwa haitoshi, ni ndogo. Kwa hiyo tunaposema serikali haijatenga maeneo ya malisho, si swala la hisia, ni swala lenye uhalisia. Lakini hakuna mpango wa kulinda ardhi zilizopimwa kwenye vijiji, kwa maana mpango wa matumizi bora ya ardhi, ama kutokana na ongezeko la watu, kuongezeka kwa vijiji, vijiji vinapokuwa vimeongezeka, eneo lilokuwa limetengwa kwa ajili ya mifugo linahamia kijiji kingine, kijiji kile kinabaki hakina eneo la malisho.
Mheshimiwa Rais wakati akiwa kwenye kampeni zake alisema kwamba sisi tukimchagua tu tatizo la malisho litakuwa limeshakwisha. Na pia wakati hata alipo tayari kwisha kuapishwa mbele ya bunge amesema serikali yake itakuwa ni ya viwanda tu. Sasa kama ng'ombe zitaondolewa katika maeneo hayo na zile ng'ombe zikafa, sijui ni tembo au ni nyumbu ndio zitakwenda kwenye vile viwanda, mimi hata nimeshindwa kuelewa. Sisi wafugaji sio wajangili wa meno ya tembo. Wajangili wa meno ya tembo ni viongozi wakubwa wa serikali walioko kwenye ngazi za juu. Ukiangalia hata mahakama yoyote ile, hakuna mfugaji alishakwisha kushtakiwa kwa kosa la kukutwa na meno ya tembo. Hata juzi tu wamekamata nyani pale uwanja wa ndege pale, hakuna mfugaji amehusika. Wanaohusika ni viongozi wakubwa na watumishi wasiokuwa na uadilifu mkubwa. Sisi kama wafugaji tutatoa matamko ya kusitisha wafugaji wasiuze ng'ombe nchi nzima, ili tuone serikali itachukua uzito gani jambo hili. Na hata wakati operation hizi wakati zinaanzishwa, hao wanaokwenda kwenye operation kazi yao ni kupora wafugaji tu. Tumepata simu mbalimbali kule Lindi, Kilwa, kule Mpanda, Katavi, ng'ombe zinakamatwa na mahakama. Sijawahi kuona nchi ambayo serikali inafilisi wananchi wake. Kazi ya serikali iliyoko madarakani ni kulinda ulinzi na usalama wa mali za raia, lakini sio kupora na kuwaletea umasikini mkubwa miongoni mwa Watanzania. Juzi zimeuzwa ng'ombe kule Kagera, mahakama ya wilaya Bukombe, zaidi ya ng'ombe 603. Zile ng'ombe zimeuzwa, lakini ile kaya sasa hivi ni kaya masikini. Sasa sijui waanze kuweka kwenye utaratibu wa kuombea msaada kwenye msaada ya TASAF. Hasa ukiangalia ni tatizo kubwa, na wafugaji tuna mchango mkubwa katika pato la taifa. Kwanza tunalima kwa kutumia majembe ya kokoto na ng'ombe. Wizara ya Maliasili haijatuletea hata trekta moja waseme sasa hizi ng'ombe mziondoe, sisi tunawaletea matrekta mlime kisasa. Lakini hawa jamaa wanatulia timing, wanapora mali zetu. Hata wakati wakienda kule, hata ng'ombe ambazo haziko kwenye ndani ya hifadhi wanakamata na kuswaga mule na kuzitaifisha. Ni kuhujumu hujumu tu, na bado tuna majeruhi mengi ya mwaka 2013.
Kipindi hiki pia kilifanya mahojiano na baadhi ya wafugaji kutoka katika mikoa ya Geita na Kagera, mahali ambako kunadaiwa kuwa na idadi kubwa ya wafugaji wahamiaji kutoka nchi jirani, ili kupata kujua wamepokeaje kauli hiyo.
Iko operation Kimbunga ambayo ilifanyika kwenye mikoa hiyo, ambayo ilikuwa ni ya kuondoa wahamiaji haramu na mifugo yao, na operation ile ilikwisha kufanyika.
Kwa hiyo sisi hatuamini kwamba kuna wahamiaji haramu, isipokuwa kinachofanyika ni wafugaji walio kwenye maeneo hayo kuitwa kwamba ni wafugaji haramu kwa sababu ya sura zao. Maki wako wafugaji wenye asili ya Kitusi. Tunaposema Watusi, kwa mfano mimi mtu akinitizama atasema huyu ni Mnyarwanda, huyu ni Mrundi, lakini mimi ni Mtanzania. Sasa wako watu ambao wako kule mipakani ni Watusi wana mifugo na ni Watanzania, lakini wanaitwa kwamba leo ni wahamiaji haramu, jambo ambalo halina ukweli. Lakini la pili ni ng'ombe tunaowafuga katika mikoa ya Kagera na mikoa ya Geita na Kigoma wa aina ya Ankole. Ankole wale kimsingi asili yao ni kutoka kule Uganda, lakini ndio eneo hilo hilo walikuwepo Rwanda, wako Tanzania, na ndio ng'ombe wanaofugwa na ni ng'ombe bora kweli kweli. Wanapoona hao wanasema hawa ng'ombe sio wa Tanzania, ni ng'ombe wa wahamiaji haramu. Kwa taarifa tu, Rwanda hawana ng'ombe asili tena. Rwanda wana ng'ombe wa kisasa ndio wanaowafuga. Uganda kule wana ranchi zao, hawana haja ya kuvuka kuja huku kwetu. Kwa tunaomba tuweke taarifa hizi sahihi kwamba kimsingi kama wanasema wako wahamiaji haramu, wanapitia wapi? Immigration wako wapi? Tusiendelee kubatizwa majina ambayo si ya kwetu, tuweke wazi. Lakini la mwisho ni zoezi linaloendelea kutaifisha mifugo ya Watanzania. Ng'ombe wanakamatwa ndani ya pori la akiba, wanaambiwa ng'ombe hawa hawana mwenyewe, wanataifishwa na serikali. Hivi kweli ng'ombe amekuwa nyumbu? Ng'ombe amekuwa ni mbogo? Ng'ombe amekuwa nyemera kwamba hana mwenye nao? Ng'ombe ni ng'ombe wa kufugwa. Kwa hiyo nafikiri kuna tatizo pia la kisheria hapa, tuliangalia vizuri, lakini si sahihi kwa serikali kuendelea kuwafanya Tanzania kuwa maskini kwa kuwataifisha rasilimali pekee walionayo ambayo ni mifugo yao, ng'ombe, mbuzi, kondoo.
Maagizo hayo ya serikali kuhusu kuondoshwa kwa wafugaji katika maeneo hayo pia yamewafanya watetezi wa haki za binadamu kutoka maeneo mbalimbali nchini kukutana kwa lengo la kupata mwafaka wa kuondoshwa kwa wafugaji, watetezi ambao wameeleza wasiwasi wao kuhusu agizo hilo.
Dalili kama hizi zilijitokeza mwaka 2006 ambapo wafugaji maelfu waliondolewa katika bonde la Ihefu na haki zao zikawa zimekiukwa. Mtakumbuka pia mwaka 2009 masuala kama hayo hayo yalijitokeza mwaka 2009 kutokana na matamko ya viongozi waandamizi wa serikali. Mtakumbuka pia mwaka 2013 Operation Tokomeza ilifanyika na ikawaumiza wafugaji wengi kutokana na matamko na operation ambazo zinafanywa na serikali ya kwamba serikali iko katika harakati, katika mchakato wa kuwaondoa wafugaji katika maeneo yote ya hifadhi bila kutenganisha ni aina gani ya hifadhi ambayo wafugaji wataondolewa. Matamko kama hayo ni hatari sana, na wafugaji wamekuwa wahanga wa matamko kama hayo, na hasa inapotoka kwa kiongozi mkubwa wa serikali. Dhana kubwa ambayo iko katika matamko yale ni kwamba wafugaji wapo ndani ya hifadhi, wanaishi ndani ya hifadhi na wanaishi visivyo halali ndani ya hifadhi za taifa. Matamko kama hayo pia yanaonyesha kwamba wafugaji hawana mchango katika pato la taifa, kwa kuonyesha kwamba wafugaji wanachangia 4% tu ya pato la taifa wakati uhifadhi unachangia 22%, bila kuangalia kwamba katika sekta ya maliasili wafugaji wanachangia kiasi gani. Amekuwa pia akizungumza kuhusu sekta hii na kuhamasisha uondoshwaji wa wafugaji katika maeneo mbalimbali nchini, kwamba hilo ni swala la kitaifa ambalo linapaswa lifanyike kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali vya dola kuongozwa na Wizara ya Maliasili na Utalii. Tutakumbuka pia kwamba katika operation za nyuma matamko kama hayo yalisababisha rushwa kubwa na kulazimisha viongozi wa serikali kuona kama wafugaji ni mtaji wa kujipatia kipato. Faini mbalimbali zimefanyika katika maeneo ya wafugaji kwa kutokana na matamko ambayo yamekuwa yakitolewa na viongozi wa serikali katika awamu mbalimbali za serikali, na hili linaonekana kwamba anazidi kuchochea kuwepo kwa hali kama hiyo.
Sasa itakapowaondoa, maanake serikali lazima iweke mikakati kwamba itakapowaondoa wataenda wapi. Ni vizuri kwa sababu tunajaribu kuangalia wakati wa Ihefu, serikali iliandaa wakasema waende kusini. Watakapoondolewa kuanzia tarehe 15 mwezi wa 6, je, hawa wafugaji wataenda wapi? Kwa kweli tunaomba serikali ijipange kabla ya kufanya mchakato huo wa kuwaondoa wafugaji ili kuhakikisha kwamba haki zao za msingi hazikiukwi, lakini pia kuepuka Ukiukaji wa haki za binadamu kwenye mchakato mzima wa kuwaondoa wafugaji. Ninaiomba pia serikali ijaribu kufanya utafiti pale ambapo inataka kufanya kutekeleza jambo lolote hasa linalohusiana na kuwaondoa wafugaji, kwa sababu wasipofanya utafiti ambao ni wa muhimu sana, maana yake kuna vipengele vingi vitarukwa na mwisho wa yote wafugaji ndio wanakuwa waathirika. Lakini pia tunaiomba Wizara ya Maliasili na Utalii ijaribu kushirikiana na wizara zingine ambazo zinahusika, isifanye maamuzi peke yake bila kushirikisha wadau mbalimbali, kuhakikisha kwamba maamuzi ambayo serikali itafanya kwa namna moja ama nyingine yatakuwa yamekidhi mahitaji ama matakwa yale ambayo yanawahusu wadau wote.
Viongozi wa Chama cha Wafugaji Tanzania chenye jukumu la kulinda na kutetea haki za wafugaji nao walipata nafasi ya kutoa maoni yao, huku wakiwataka wafugaji kutokuwa na hofu kwa madai kuwa wameshazungumza na serikali kuhusu swala hilo.
Tuitake serikali hasa sekta husika ya mifugo iweze kurudisha imani kwa wafugaji kwamba biashara yetu ya mifugo haitaathirika, kwa kuzingatia kwamba serikali yetu ya awamu ya tano ni serikali inayojielekeza kwenye viwanda. Wapo wawekezaji wengi walioonyesha nia ya kuwekeza kwenye viwanda vya mifugo au mazao ya mifugo kwa ujumla. Sasa wanapoambiwa kwamba nyama ya Tanzania au mifugo ya Tanzania haifai, maana yake ni kuwarudisha huko walikotoka wakaendelea na shughuli zingine ama wasije kuwekeza Tanzania, na hivyo kuathiri kabisa ule mwelekeo wa serikali ya awamu ya tano. Lakini niwatoe hofu wafugaji wenzangu kwamba viongozi wa chama chao tupo na tunashirikiana kwa karibu sana na wizara yetu ya mifugo, tunafanya kazi kwa karibu sana.
Kipindi maalum kilizungumza na ya wabunge kutoka katika maeneo yenye watu wa wafugaji ili kupata msimamo wao kuhusu mgogoro huo.
Nchi yetu ni nchi ya pili dunia Afrika kwa kuwa na mifugo mingi, na wenzetu wamefanya mifugo kama fursa ya kuendesha uchumi wa nchi zao. Sisi uchumi wa nchi yetu wa mifugo inaenda yote Kenya, kwa sababu Kenya ndio kuna soko kubwa la mifugo. Na ukiangalia kama mji wa Kajiado, ule mji unaendeshwa kwa kodi ya mifugo, yani ushuru ya mifugo ya mnadani, ambao ng'ombe karibu 4,000 wanaoingia kila wiki Kajiado wanatoka Tanzania, wanatoka Simiyu, wanatoka Shinyanga, wanatoka Kagera, wanakuja Arusha na Monduli na maeneo mengine na Ngorongoro, wanaenda kule. Wao wanapokea wale ng'ombe. Ule mji wa Kajiado unaendeshwa kwa kodi za mifugo zinazotoka Tanzania. Kwa hiyo mazingira ambayo nayaona, kwa sababu swala hili sio la kisheria, ni tamko la serikali, lakini haina sheria, haina polisi, haina utaratibu utakaotumika. Maana yake itakwenda kwenda kuwaumiza wafugaji, itasababisha rushwa, kwa sababu watu wengine watatekeleza, watatoa rushwa. Kwa hiyo watu watafanya kwa ajili ya kujinufaisha, na siku ya siku tutarudi kule Tokomeza, ambayo hata kamati za bunge zilisema ule Tokomeza ulipitiliza, ulitumia nguvu kupita kiasi, na bunge likafika mbali likashauri baadhi ya watu kuchukuliwa hatua, lakini mpaka leo serikali haijaleta utekelezaji wa ile ripoti. Na sio ripoti ya kwanza, ripoti nyingi za bunge serikali inapokea inakaa kimya. Imeundwa kamati nyingine ilikuwa inaitwa kamati ya Sendeka na Jenista Mhagama, ambao walipendekeza ni namna gani ambavyo tunatatua migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji na kati ya wanyama kwa maana hifadhi za taifa na wafugaji. Ripoti zile kamati zilishauri vizuri, lakini serikali haitaki kutoa utaratibu ambao utaweza kutekeleza yale ambayo bunge limekuwa likishauri. Sasa kama ile ya Tokomeza serikali haijafanyia kazi, watu wamekufa, watu wameumizwa, watu wamenyanyaswa, watu wamenyang'anywa mifugo, watu wamefanywa maskini, serikali haijatoa kauli. Leo inatoa agizo linalofanana kama hilo. Lakini tunataka tueleze kwamba shida kubwa pia ya nchi yetu ni sera inayosimamia mifugo. Haieleweki. Tukibadilisha sera ikawa ni bidhaa, mifugo ikaonekana kwamba ina soko, ngozi na kuna viwanda vya ngozi, kuna viwanda vya maziwa. Na mimi ningefikiri hii mifugo ambayo ni rasilimali ndio ingejengewa miundombinu ya kubadilika kwa rasilimali ghafi kwa ajili ya viwanda. Ukatengeneza viwanda vya ngozi, ukatengeneza viwanda vya maziwa, ukatengeneza viwanda vya nyama. Automatically wafugaji watapunguza mifugo. Wakiwa na soko watapunguza tu, kwa sababu nani hataki kwenda kuuza?
Zamani tulikuwa tunasema kuna mgogoro kati ya mkulima na mfugaji. Yaani sasa hivi mgogoro umepanuka, umekuwa ni wa pande tatu. Ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, nchi yetu imepata uhuru mwaka 61. Tukatangaza kwamba hii ni nchi ya wafanyakazi na wakulima. Tukasahau makundi mawili makubwa katika nchi yetu, ya wafanyabiashara na wafugaji. Lakini baadaye miaka ya 90 kundi la wafanyabiashara likatambulika rasmi na nchi, limepewa na hadhi kubwa inaitwa wawekezaji. Lakini huyu mfugaji hajawahi kupewa hadhi yoyote katika nchi hii. Sheria iko wazi, Kwamba 10% ya ardhi itengwe kwa ajili ya wafugaji. Nchi yetu ina square kilomita 940,000 na kitu. 10% ya hizo square kilomita ni zaidi ya square kilomita 9,000 na karibu 10,000. Lakini leo hii nenda kwa waziri mkuu, waziri yoyote, kiongozi yoyote wa nchi, umwambie akuonyeshe hiyo 10% ya wafugaji iko wapi. Maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya kufanya kazi za ufugaji wamegaiwa viongozi wakubwa wa nchi. Matokeo yake tumeendelea kuongeza maeneo ya hifadhi bila kutafakari kwamba wananchi wanaozunguka kwenye maeneo ya hifadhi watakwenda wapi. Kwa mimi nashangaa serikali inatoa tarehe 15 mwisho waondoke kwenda kwenye walioko kwenye mahifadhi waondoke waende wapi? Lakini mbaya na jambo la kusikitisha, ninaona makosa yale yale yaliyofanyika kipindi kilichopita yanaendelea. Mmetoa deadline ya tarehe 15 waondoke, hamja identify wapi waende wafugaji. Hilo la kwanza. Matokeo yake watarudi vijijini, wataenda kukutana na wakulima, wataingia kwenye migogoro na wakulima. Kwa hiyo serikali badala ya kumaliza tatizo inazidi kulitanua. Kwa mimi jambo langu la kwanza naloshauri, serikali isitoe mfugaji yoyote bila kumtambulisha eneo la kumpeleka, na nitashukuru kama wabunge tutaungana katika hili, kwa sababu lazima tufike mahali kama sisi tunaowakilisha wananchi. Mfano mimi jimboni kwangu naishi na wafugaji na sheria iko wazi inasema 10% ya ardhi itengwe kwa ajili ya wafugaji. 10% hakuna hata mbunge mmoja anaijua. Ranchi zote za serikali wameshikilia wakubwa, wamehifadhi wao, ama wataleta wawekezaji kutoka nje kwa ajili ya kuwaweka katika hizo ranchi. Ukienda Morogoro pale kuna ranchi kubwa sana ya mkate, kaangalia kama kuna mfugaji hata mmoja yumo mule. Ukienda kule kwetu Nzega, imebidi wafugaji wajibinafsishie ranchi ya Kisasiga wenyewe kwa nguvu, lakini hakuna mpango wa serikali ya kuwaweka wafugaji. Ukienda Kagera, maeneo yote yale mavitalu ya ranchi wamepewa wawekezaji wakubwa, wameenda kukopea benki. Imagine juzi Bukombe, familia 5 zimenyang'anywa mifugo yao, zimeuzwa ng'ombe zaidi ya 460. Ni uonevu tu kwamba kama serikali ina mamlaka basi inafanya tu, na bahati mbaya ni kwamba zinatungwa sheria, badala ya sheria kumtumikia mwananchi, kumtengenezea mazingira mazuri na haki, mwananchi anajikuta anaitumikia sheria.
Baadhi ya wabunge hawakuonesha wasiwasi juu ya tamko hilo la serikali, wakidai kuwa linaweza kuwa na lengo zuri, lakini tafsiri yake haijaeleweka vizuri kwa jamii, hivyo kuna haja ya kuelimisha jamii juu ya suala hilo.
Mimi kwa maono yangu nafikiri serikali kwa upande mwingine inatamani kuona watu wake wanakaa vizuri, lakini naamini pia kwa tamko lililotolewa, mimi naamini wanataka kuweka hali ambayo inaweza kuwa vizuri kwa pande zote, aidha kwa wanyama wanaokaa katika mbuga zetu na pia kwa hawa wanaoenda kuchunga, kwa mfano wafugaji. Lakini ninachoona uzuri na ushauri wangu mimi kama mwakilishi wa wananchi, ni vizuri serikali ikatenga maeneo ambayo yatakuwa ya malisho na maeneo ambayo yatakuwa na makazi na maeneo ya wanyama. Maana sasa hivi kila eneo mfugaji anafukuzwa na kila eneo watu wanalima. Kwa hiyo kuna sababu sasa ya kuweka au ya kupima eneo Tanzania nzima, yani nchi nzima ipimwe, ili pawe na maeneo ya wafugaji, maeneo nyingine ya wakulima, ili walau pasiwe na mwingiliano ambao unaleta vurugu kati yao.
Kipindi maalum kiliona umuhimu wa kupata maoni ya wajumbe wa kamati ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Mazingira kuhusu jambo hilo.
Kwa kabla Profesa Maghembe hajatuambia mpango wake wa kuhakikisha anaondoa wafugaji, kwanza atuambie wizara imefikia wapi kutekeleza yale maazimio ya bunge kwenye baada ya operation Tokomeza. Kwa sababu mara nyingi serikali inapokuwa na mission inahakikisha kwamba inaikimbiza mission yake, lakini wananchi wanapokuwa na agenda ambayo serikali inapaswa itekeleze, siku nyingi zote tumekuwa tukiona kwamba kunakuwa kuna slow down. Ni kweli tunapenda uhifadhi, lakini mimi niulize tu, hivi maisha ya wanyama wa porini ni muhimu kuliko maisha ya watu? Kwa sababu tumeona huko nyuma kwamba akitoka tembo hifadhini akija kwenye vijiji vya wananchi akaua mtu. Kule kwangu imetokea kwenye kijiji cha Kilinga na maeneo mengine, wameuawa watu na wanyama kutoka porini, lakini wameuawa wananchi wakiwa kwenye mashamba yao, wakiwa kwenye makazi yao, lakini fidia haijalipwa. Na hata kwa wale ambao wamelipwa fidia ambao wameharibiwa mazao kuuawa, ni pesa kidogo. Kuna mtu analipwa shilingi 50,000 kwa shamba ambalo limeharibika zaidi ya eka moja. Kuna watu wamekufa kama pale Kilinga ambaye mpaka leo haijatoka hata shilingi moja. Kwa hiyo hilo la kwanza, lakini la pili, La pili mimi kwa kweli sijamuelewa kidogo waziri hapa, kwa sababu utekelezaji wa maagizo kama haya yanapotoka serikalini, inapokwenda chini kwenye utekelezaji, mara nyingi kumekuwa na matatizo mengi. Kwa mfano, unasema ng'ombe wasiingie kwenye hifadhi, lakini unakuta kuna mfugaji anachunga ng'ombe pembeni ya hifadhi au karibu na hifadhi, ng'ombe 10, ng'ombe 20, ng'ombe 100 au ng'ombe 400 au ng'ombe 1000. Na unakuta mchungaji ni mmoja au ni wawili. Lakini maagizo kama haya yanapotoka, wale wanaokwenda kuyatekeleza sasa wanatumia mwanya huo kujinufaisha wao. Kwa mfano, huyo mtu anapokuwa anafuga ng'ombe wake pale, wakiona askari wa parki wamekuja, cha kwanza wanamthreaten, alafu anapokimbia wanawaswaga wale ng'ombe, wanaingiza kwenye hifadhi, alafu baada ya hapo wanawashika, wanasema tumewakuta ndani ya hifadhi. Kwa cha kwanza wanachukua rushwa kwa wananchi, cha pili wanachukua mifugo yao, ama cha tatu wana confiscate kabisa.
Juhudi za wafugaji kupata suluhu ya jambo hilo liliwakutanisha na Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, ambaye walikutana naye mkoani Dodoma. Waziri huyo ameeleza wao kama wizara hawawezi kupinga kauli ya serikali, lakini kuna mambo ya kuzingatia kabla ya kutekeleza tamko hilo.
Kwa hiyo tukasema kwa kuwa ninyi mnakaa huko huko, ni dhahiri kwamba mtakuwa mnajua mapendekezo ya maeneo yanayoweza kufaa kwa ajili ya malisho. Kwa hiyo tukasema tupate taarifa iliyo kamili sisi kama wizara, iliyo kamili yenye historia fupi za matumizi ya ardhi ya maeneo hayo na hali ilivyo sasa na mapendekezo yake. Sisi wenye wafugaji tutakapokutana na wizara zingine ndio tutakaopeleka maombi ya maeneo hayo. Lakini ukienda kwenye kikao hicho ukasema tu nipeni maeneo ya wafugaji bila mapendekezo, utakuwa umejiandaa kushindwa kabla ya kikao hicho, kwa sababu waziri wa maliasili hawezi akawapa Serengeti kwamba ndio litakuwa eneo la ufugaji.
Na kilichotuunganisha hapa.
Ukienda najua hata wafugaji wenyewe pia hawatataka wapewe mbuga ya wanyama ndio iwe eneo la malisho. Lakini kuna maeneo ambayo mengine tayari yalikuwa ya wafugaji, mengine mipaka ilibadilishwa kiaina kiaina, mengine ndio utaratibu umefanyika kama ule wa pale Meatu. Na mimi nilikuwa nasikiliza nikasema, na wakati mwingine na wafugaji kutokuwepo kwenye vile vikao mnasababisha maamuzi mengine ya ajabu yafanyike kama haya. Kija uchaguzi, wafugaji mnaacha watu wanagombea serikali za vijiji, wenye shughuli hizo, kamati tendaji zile, ninyi mnajifanya mko busy na mifugo. Baadaye maamuzi yakija yanakuja ya kuwaondoa kwenye hiyo shughuli ambayo mko nayo busy. Yote ya nchi kwenda katika maeneo haya. Ndio maana tunataka tujue makundi mengine, matatizo mengine ya wafugaji yapo kwenye ngazi za vijiji, yanahitaji tu utaratibu uwe rasmi kwamba upande huu utakuwa wa kilimo, upande huu utakuwa wa mifugo. Hayo tutayajua kupitia ninyi.
Tarehe 16 Mei mwaka huu, Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikutana na baadhi ya wakuu wa mikoa wanaozunguka maeneo ya hifadhi pamoja na mapori tengefu ikiwemo mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Kagera, Geita pamoja na Simiyu, ambao waliwaagiza mambo muhimu ya kuzingatia kabla ya kuhamisha mifugo na watu wanaodaiwa kuingia ndani ya maeneo ya hifadhi, ambapo waliwataka kuandaa maeneo ya kuwapeleka watu pamoja na mifugo itakayoondoshwa ili kuepusha migogoro kati ya hifadhi pamoja na wafugaji.
Waheshimiwa wakuu wa mikoa, serikali ilikushatoa tamko kupitia kwa Wizara ya Maliasili na kuwa wananchi wote waliovamia maeneo ya hifadhi kwa shughuli za kibinadamu, kufuga, kulima na makazi, wanatakiwa kuondoka kwa hiari yao ifikapo tarehe 15 mwezi wa 6 2015. Na hapa nataka nizungumze na hasa wakuu wa mikoa ya Arusha, Geita na Kagera kwamba tarehe iliyotolewa ukiitizama ni tarehe ya karibu mno. Nilikuwa nanong'ona na Mheshimiwa Waziri na mkurugenzi wa TANAPA nikasema hebu tutoe mpaka mwisho wa mwezi wa 6. Lakini mpaka mwisho wa mwezi wa 6 tumeisogeza hivyo kwa ajili ya mifugo ya hapa nchini, kwa sababu tutakapotoa mifugo ya hapa nchini na tukaiachia iende bila maeneo mahsusi ambao wanakwenda kuwekwa, tunaleta fujo na vurugu kwa wananchi, kwa sababu tutakapowatoa katika maeneo ya hifadhi tuwaachie free range waende, watakwenda kuudhiana na wakulima kule wanakokwenda.
Kwa hiyo nawaomba wakuu wa mikoa mpaka tarehe 30 Juni tuwe tumetenga maeneo ya ng'ombe au mifugo ya ndani wapi itakwenda tutakapowatoa kwenye maeneo ya hifadhi. Lakini nimesema nataka kuongea na wakuu wa mikoa watatu, Kagera, Arusha na Geita, kwamba wao wanapokea mifugo mingi kutoka nje ya nchi. Kwa ile mifugo inayotoka nje ya nchi, naomba niungane na wizara tarehe 15 mwezi wa 6, hatutaki kuona mifugo inayotoka nje ya nchi kuingia ndani ya hifadhi zetu. Natambua kwamba kwa upande wa Kagera kuna zaidi ya mifugo milioni 2 inatoka Uganda inaingia nchini kwetu, na upande huu wa Arusha pamoja na Geita zaidi ya mifugo milioni 3 inatoka nje na kuingia nchini kwetu. Naomba kama wamehifadhi maeneo yao nchini kwao wanakotoka na kuja kuharibu kwetu, uharibifu ule urudi kule wanakotoka.
Kipindi maalum pia kilifanya mahojiano na baadhi ya wakuu wa mikoa ambao ni wenyeviti wa kamati za ulinzi na usalama katika mikoa yao wanaotakiwa kusimamia utekelezaji wa agizo hilo. Na hapa baadhi ya wakuu wa mikoa wanawatoa hofu wananchi kwa madai kuwa wameshaanza kushughulikia migogoro hiyo kwa njia ya amani.
Sisi ni miongoni mwa mikoa ambayo kuna migogoro ya hifadhi na jamii, kwa maana kwamba wananchi wanafanya shughuli zao ndani ya jamii, hasa uchungaji, kama hiyo simu Kimotoroko ambako umezungumza na hata juzi imetokea. Lakini tumeweka utaratibu na mkakati wa kulimaliza kwa kushirikiana viongozi wa TANAPA, viongozi wa Manyara na viongozi wa Dodoma. Tushakaa vikao kama vile vitatu kuzungumzia namna gani tunaweza tukalimaliza hili tatizo, ili hasa tuwe na mipaka inayojulikana kabisa kwamba huu ndio mpaka wa Mkungunero na huu ndio mpaka wa Dodoma na huu ndio mpaka wa Manyara. Mambo yanakwenda vizuri. Kuna wapima kutoka Wizara ya Ardhi ambao na wamekuja, tukakaa nao wakapita. Kwa mfano maeneo ya Kiteto vijiji vyote 63 vimeshapimwa, na mpaka sasa rasmi kati ya Manyara na Dodoma nao unashughulikiwa ili kuondokana na tatizo hilo. Tunahitaji kutoa elimu kwa wananchi, na wenzetu wa TANAPA wametuelewa. Kuna maeneo tumewaambia sasa, kwa sababu hapo kwa muda mrefu watu wameishi humu, ni vizuri hii ardhi mkawapa ili msigombane nao. Lakini kuna maeneo mengine ambayo tunaambia wananchi humu msiingie. Kwa hiyo yote hiyo tunafanya kwa pamoja ili tuweze kushirikiana kuliondoa tatizo, na mambo yanakwenda vizuri. Kwa sababu kuna baadhi ya nchi chache duniani ambazo wanaelimaya Tanzania hawana kitu kama hiki. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba wananchi tunazidi kuwapa elimu, wanafunzi tunawapa elimu, tunapeleka elimu mashuleni, kuwe na uhusiano mzuri kati ya jamii na hifadhi, kwamba kusiwe na ugomvi huu. Kwa hiyo waone kwamba mbuga za wanyama ama hifadhi ya jamii ama hifadhi ya mazingira ama hifadhi za taifa zina faida zake.
Mpenzi mtazamaji, hiki kilikuwa ni kipindi maalum kinachohusu wasiwasi wa wafugaji katika utekelezaji wa agizo la serikali la kutaka kuwaondoa wafugaji kwenye maeneo yanayodaiwa kuwa ni ya hifadhi za wanyamapori. Bila shaka umepata majibu ya maswali yanayokusumbua kuhusu mgogoro huo. Ni matumaini yetu kuwa tofauti hizo zitamalizika kwa njia ya amani. Hadi hapa tumefika mwisho wa kipindi maalum. Endelea kuangalia vipindi vingine hapa ITV.